So unaona kuna wakati sana tumbo inakusumbua na ni mara nyingi.
Ndio. Ndio.
Nakuuliza tena, ulishaikuwa na relationship na mtu ambaye anatokea Kilimanjaro?
Ndio.
Hii namba ya 61 unaijua?
Naijua lakini si yaani jina
Hujaishika.
sijashika jina na ila hiyo namba ninayo kwenye kwenye
Ni namba ya Voda,
Ndio.
ni namba ya Vodacom.
Ndio.
Mwisho inaishia kama na 661.
Ninaikumbuka na namba ambayo inaisha na 61.
Unaikumbuka?
Yes, hiyo ninaikumbuka.
Kuna mahali unatamani ufike, lakini njia zimefungwa.
Ndio.
Lakini hapo hapo kuna spiritual husband inafuata. Kwa nini kuna wakati mwingine ukiwa na wachumba kauli inakuwa feki? Yaani kuna roho Mungu aliyokuumbia ila sio nzuri, sisemi ni roho ya Mungu, unajiamini sana, unajiamini sana. Na kuna wakati mwingine unaweza fika mahali katika kujiamini kwako unakuta unapoteza vitu vizuri.
Ndio.
Ni kweli ama ni uongo?
Ndio, ni kweli.
Kwamba unaweza ukapata kitu sahihi, ukaona hiki kitu sahihi, ukawa na roho ya kuchagua sana, ukasema mimi nahitaji mwanaume wa aina hii, mwanaume wa aina hii sitaki.
Ndio. Ndio baba. Ndio. Ndio kweli.
Hiyo ni roho ya miungu inakufuata, ni roho chafu.
Ndio baba.
Kwa hiyo ukipata huyu mwanaume lazima utaanza kumfikiria, je, ana kazi gani?
Ndio. Ndio.
Je, anafanya nini? Kipato chake, anaingiza kitu gani? Mwanaume anaangaliwa kwa kipato ama eh? Unaweza ukawa na mwenye kipato, yaani wewe kila siku usiku kucha unalia tu. Umenielewa eh? Lakini pia hao wengine wamepita. Kuna mtu ulikuwa umpendi kabisa kwenye maisha yako, but now ameshaanza kuingia kwenye moyo. Kusudi. Kusudi. Ni kweli maongo?
Ni kweli.
Ni kweli ama ni uongo? Kati kama kuna watu ambao walikuwa wapendi, ulikuwa mpendi.
Ndio.
Lakini sasa hivi huyo ndo amekuwa anaanza kuwa kipenzi, kipenzi, kipenzi. Alafu uzuri ni mume sahihi. Acha kuchagua engineer, acha kuchagua daktari, acha kuchagua msomi mkubwa atakayekubalika. We msomi, unaweza kuwa na msomi mkubwa alafu unalia kila siku. Mimi ni muombeaji wa ndoa, napata shida sana kwenye maofisi. Maasa mabinti na wadada wanalia sana. Anakuja kuambia prophet nifanyeje? Na kule mtandao TikTok watu wanalia, unakutana na mtu analilia habari ya ndoa sana. Amen. Yaani hiyo spiritual iko juu.